Kelly. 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 Wewe. Ilikuwaje ukaniruhusu nilale huku?
Usiwaze. Zuri. Unajua ni mwanamke mrembo sana. Na tunda lako ni zuri kama ulivyo wewe Zuri. Naomba nilifaidi peke yangu. Sijui kampa mwingine. Naomba niruhusu nikupende.
Lakini Kelly,
Mapenzi oh, mapenzi ha, mapenzi mbona yananidatisha.
Zuri. Mimi la kwenda bwana. Pumzika sawa.
The last pen, the last pen, the last pen, the last pen.
Nilikwambia nini na umefuata nini hapa?
Wande, naomba nisamehe kwa kilichotokea. Niko hapa kwa ajili ya kuomba radhi. Na kuhusu Rukia, ni mwanamke ambaye simpendi. Aning'ang'ania, anifatafata pia.
Anakusumbua, anakufatafata, si ndio hivyo? Ina maana unataka kuniambia kwamba Rukia hajawaona wanaume wote mtaani akufatafata wewe na kukusumbua, si ndio hivyo? Hivi unanichukulieje? Unaniona mimi mtoto mdogo au sina akili, si ndio hivyo? Sasa sikia nikwambie. Unanipenda eh? Unahitaji msamaha wangu. Sasa nakupa adhabu ya faini. Nahitaji uniletee shilingi 50,000. Na kama utanipa, sitokupa msamaha wangu. Na itakuwa mimi na wewe basi.
Kweli Wande, nikiletea 50,000 utanisamehe?
Kama ulivyonisikia.
Mapenzi oh, mapenzi ha, mapenzi mbona yananidatisha. Nahitaji jamaa kupumzika, huenda fungu langu halijafika. Mapenzi oh, mapenzi ha, mapenzi mbona yananipelekesha.
Mwakinego.
Naam.
Mwakinego.
Naam.
Vipi, mshapata mazingira ya msosi?
Ah, hapana bado. Sababu nilikuwa namalizia kazi ili niangalie utaratibu unakuwaje.
Mimi ndo nilikuwa naelekea sasa hizi, kama vipi ni join tukapate.
Sawa, ni fursa kwangu. Sasa ngoja kwanza. Nisubiri kwanza ni save hii.
Sawa. Hivi kuhusu binti pale nyumbani, nimekupa story?
Hapana.
Wanakuambia Waswahili ukiona manyoya jua kuku ameshaliwa.
Wewe Kelly. Unataka kuniambia kila kitu kimekaa sawa?
Sio kila kitu tu. Yaani mpaka mimi nimekaa sawa. Na furaha ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu na kuitafuta, na hisi ndio nimeipata. Nimegundua kuna tofauti kati ya furaha na amani kwenye moyo. Mwakinego, yule kabadilisha maisha yangu sana pale nyumbani. Unajua kuna muda mwingine waga natamani nisije kazini au niwe kuondoka.
Kaka.
Mapenzi Mwakinego.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyoka ameingia pangoni?
Hilo sio la kuuliza.
Kaka, safari imeanza.
Mabega kwa mgongoni.
Ah! Unajua, unasikia?
Kama kawaida.
Nimekuja kukusikiliza, naona umeniita.
Ndugu yangu Abduli, Huwezi kuamini ndugu yangu, nimefika mpaka ambapo anaishi Zuu.
Unachoongea unamaanisha?
Yeah.
Umekufahamu Zuu anapoishi?
Ndio, nimepafahamu.
Jambo jema sana Wizo.
Lakini changamoto ambayo imetokea, Zuu alivyoniona tu ni kama ameona simba brother. Ameniona na kukimbilia ndani, kitu ambacho kimeniumiza sana. Zuu bado ameyatunza mambo moyoni. Inaonekana kabisa Zuu hawezi kubadilika.
Oh, pole sana Wizo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Zuu anakupenda sana mwanangu Wizo. Ila uzuri kama umekufahamu anapoishi Zuu na ulienda akakufukuza, mimi nataka nikwambie hivi, usikate tamaa. Kweli ulimuumiza Zuu, lakini Zuu ni mwanamke anayekupenda sana mwanangu. Rudi tena, kaongea naye, muombe msamaha. Zuu anakuelewa mwanangu.
Ni sawa unavyoongea ndugu yangu, lakini hiyo sio rahisi kama unavyofikiria. Zuu tayari amefika sehemu ambayo kidogo nadhani nampa furaha. Anikumbuki tena.
Ni kweli Zuu ni mwanamke unayempenda, lakini ulimkosea sana sana sana. Cha kukukazia, mfate tena. Sawa? Kaongee naye vizuri. Zuu atakuelewa. Zuu anakupenda sana Wizo.
Ah, sawa. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia. Lakini mwanangu, tuchape pombe. Tunywe tabia hizi tatu tatu. Tukinywa hizo mwanangu, nadhani tutakuwa sawa.
Umesahau mwanangu. Juzi ulinitimua kwa sababu ya wanawake. Leo tena unaniambia tukanywe pombe mwanangu. Mimi siwezi kwenda kunywa pombe.
Sikia nikwambie. Ngoja niziagize, afu nione kama utaziangalia au utakunywa.
Ukishajuaga madhaifu ya mwenzio. Fresh mwanangu.
Ingia ndani basi. Ingia ndani basi.
Mama, mimi huwa sipendi kukaa na kitu moyoni. Nilikwambiaje kuhusu mdogo wako Rukia?
Mama, Rukia ni mbishi. Hataki kuishi na mimi, alikataa. Alisema anataka kujitegemea. Mama, mimi nisingemlazimisha.
Sasa Rukia, kuanzia leo hii utaishi hapa nyumbani na dada yako. Umenielewa?
Mama, mimi sasa hivi nina maisha yangu na isitoshe na biashara zangu. Mwanze tena kunilea mama. Mimi nishajizoelea kukaa zangu huko na mambo yangu na yanaenda.
Tatizo na wewe waga jeuri sana wewe. Nimesema kuanzia sasa hivi utakaa hapa nyumbani kwa dada yako. Umenielewa?
Rukia, acha kubishana na mama. Ungezingatia haya siku zote, sidhani kama leo mama angekulalamikia.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Mwendo wake kama vile nadondoka, nikivuta utanita mwana Isaya, muulize Simba na mtoto Adija Kopa, tukivuta tunapunguza umalaya. Amani, amani, amani mba, amani, amani, amani mba, amani, amani, amani mba, amani, amani, amani mba.
Yani mimi naisaka kesho, na wasaka mento, iyo mpaka geto.
CJ boy amani mba, woza woza, Ha?
Yani mimi naisaka kesho, na wasaka mento, iyo mpaka geto.
Ni namba mbili tofauti kati ya mtoto na manimba, unaweza mpa ukicha cha grade namba 1 vuti.
Lukia, kijana mwenyewe umemuona?
Nimemuona shoga yangu.
Umemuona vizuri au tu umemuona haraka haraka kesho unamsahau?
Naanzaje kumsahau? Yaani siwezi hata kumsahau. Yaani nimemkalili pale kazini kwangu tu, wakija wateja wa pombe, wakinikopa hata wateja 20 na wakalili muda huo huo. Sembuse huyu ambaye nimemwona dakika 5.
Sasa yule kijana ndio yule ambaye nilikuwa nakuelekeza sasa. Mimi nataka nikuweke pale.
Jambo hili nitalifanyia kidedea mwanzo mwisho na siwezi kukuchiti.
Mbona unajishtukia?
Sio kwamba najishtukia. Mimi najua lazima utaliongea hilo neno.
Sasa Rukia, hapa cha kufanya, yaani zingatia kazi niliyokupa, Fanya kwa usahihi, usije ukaniangusha shogangu. Sio nani nakupa kazi unanichiti.
Mage rafiki yangu, yaani nikuhakikishie tu mimi kukuchiti ni kitu ambacho sitoweza. Langu lako lako langu. Iweje leo nikuchiti kwenye kitu kama hichi? Yaani sisi tutakula wote mwanzo hadi mwisho. Amini ninachokwambia.
Mtu mwenyewe cha pombe kama unavyomuona. Muda wote anakesha baba analewa, mapenzi yanamuumiza. Kwa hiyo shogangu ukijipitisha tu binti mzuri, mtoto mlaini tepe tepe, shogangu unaita mweupe chupi manga la ukipita tu anakuita. Akikuita tu shogangu, yani akisubutu tu kukuita, kazi imeisha. Mimi nakuaminia Rukia, hujanifelisha kwenye mambo yangu. Hey, haya shogangu tuendage tunapiga tuna kibaridi hapa. Sija katukuta.